Yamkini tumekuwa tunapitia changamoto nyingi, tunapitia magumu mengi, wengine tukiwa na maombolezo, wengine tukiwa na masikitiko, vilio visivyo katika maisha yetu. Na mengi ni kwa sababu yamkini dhambi inaweza ikawa ni ukuta wa kukufanya uwe ni mtumwa wa nyakati za maisha yako. Na dhambi tunajua ya kwamba dhambi ni kama jalala. Dhambi ni uasi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Na dhambi ni jalala au ni uasi dhidi ya Mwenyezi Mungu. Dhambi inaweza pia ikawa ni kiburi na uasi wa mwanadamu. Ni kiburi na uasi wa mwanadamu dhidi ya Mwenyezi Mungu. Dhidi ya Mwenyezi Mungu. Na dhambi yaweza ikawa pia ni kuvunja kwa makusudi amri za Mungu. Dhambi ni kuvunja kwa makusudi amri za Mungu na za kanisa. Amri za Mungu na za kanisa, kwa kujua au kwa kutokujua, kwa maneno au kwa vitendo, au kwa kutokutimiza wajibu. Hizo zote ni dhambi. Na dhambi inaweza pia ikawa ni tamaa mbaya. Dhambi pia ni tamaa mbaya. Na haya yote yamkini yanaweza yakatufanya katika maisha yetu tukawa na mahangaiko mengi, tukawa na taabu nyingi katika maisha yetu. Ndio maana tukisoma katika kitabu cha Isaya, Nabii Isaya sura ile ya 59, Isaya sura ile ya 59 aya ile ya 8 hadi ya 14, neno la Mungu linasemaje? Isaya 59 mstari ule wa 8 hadi wa 14, neno la Mungu linasemaje?
Njia ya amani hawaijui,
Anasema njia ya amani hawaijui,
wala hapana hukumu ya haki katika miendo yao,
wala hakuna amwezaye kujua ile hukumu ya haki katika mienendo yao, katika mienendo yetu.
Wamejifanyizia njia zilizopotoka,
Wamejifanyizia njia, tena njia zilizopotoka.
Kila apitaye katika njia hizo hajui amani,
Na kila apitaye katika njia hizo hajui amani.
Kwa sababu hiyo hukumu ya haki i mbali nasi.
Anasema kwa sababu hiyo hukumu ya haki i mbali nasi,
wala haki haitufikilii,
wala haki haitufikii, wala haki haitujilii kwa wakati tulioutegemea au kwa wakati tulioutarajia, kwa sababu ya dhambi.
Twatazamia nuru.
Anasema katika maisha yako, katika maisha yangu na katika maisha ya kila mmoja, hata ulivyoanza mwaka huu ulitarajia nuru,
na kumbe,
lakini badala ya nuru na kumbe inakuwaje?
Latokeza giza.
Kumbe latokeza giza.
Watazamia mwanga,
Ulitazamia nuru ndugu yangu, lakini unachokiona mbele yako sio nuru uliokuwa unaitazamia. Ulitarajia jambo fulani, lakini lile jambo silo ulilolitarajia, silo unaloliona. Ulitarajia nuru na badala ya nuru likaja giza.
Ulitazamia mwanga,
Lakini twaenda katika giza kuu,
lakini twaenda katika giza kuu.
twapapasa papasa kutafuta ukuta kama kipofu.
Tunapapasa papasa kutafuta ukuta, lakini tunapapasa kama vipofu.
Naam,
Anasema naam,
twapapasa kama watu wasio na macho,
watu watapapasa kama watu wasio na macho.
twajikwaa wakati wa dhuhuri,
Tena tunajikwaa wakati wa adhuhuri, bado mwanga ukiwepo,
kana kwamba ni wakati wa ukungu wa alfajiri.
kana kama ni wakati wa ukungu wa alfajiri.
Kati yao walioanda tumekuwa kama wafu,
Tena kati yao waliowanda wamekuwa kama wafu.
sisi sote twanguruma kama dubu.
Sana tena tunanguruma kama dubu. Hebu fikiria katika maisha yako, yamkini unazo mahala uliko, yawezekana mahala hapa tulipo tunazo fursa nyingi, lakini twapapasa papasa na huku hatuoni, hatuoni. Yaani kama neema uko nayo lakini huoni. Kwa nini hauoni? Kwa sababu mbele yako hakuna nuru, mbele yako hakuna mwanga. Unashika baadhi ya mambo kama vile unapapasa papasa, na mambo mengine unayotaka kuyagusa, mengine hata hayafikii mwisho wake. Unakuwa ni mtu unayehangaika, unakuwa ni mtu unayetaabika, na unajiuliza usiku na mchana, kama nilitarajia hivi, kwa nini maisha yangu yanakuwa haya? Niliwapeleka watoto shule nikiwa na matarajio, nikiwa na matumaini ya kwamba watoto wangu walioenda shule walau maisha yangu yatatoka niliko, yatafika upande mwingine. Lakini unaona nyumbani ni kama giza. Watoto wanarandaranda, hawaoni chochote, wala hawaoni ya kwamba kuna maisha baada ya elimu walioipata, bali wanafika hatua wanahangaika, wanataabika katika maisha yao. Na ukimwambia mtu kwa nini unahangaika hivyo, anasema hivi ndivyo nilivyo, ndivyo nilivyo. Unajua kuna mwanamuziki aliimba wimbo akasema ndivyo nilivyo, halafu naona imba kabisa ndivyo nilivyo. Hivyo ulivyo sivyo ulivyo. Kuna vitu ambavyo Mungu au kuna mahala Mungu anataka uwepo zaidi ya unavyofikiri. Hivyo ulivyo ndivyo ulivyo. Amina ndugu zanguni, kuna mahala Mungu anataka kupeleke, wala huwezi ukafikia tu ukasema hapa nilipo ndipo Mungu aliponiamulia. Pengine hapo ulipo ni hatua ya kwanza, lakini ziko hatua nyingine mbele yako Mungu anataka uziendee. Lakini wewe ukabatiza kama vile ni kanuni ya ubatizo ya kwamba hivi nilivyo ndivyo Mungu alivyoamua. Kumbe hapo ulipo uko katika giza, na wewe mwenyewe usione kwamba niko katika giza. Wakati mwingine ukawa unataabika, ukawa unahangaika katika maisha yako, na ndilo jambo ninalotamani tulione siku hii ya leo. Nataka tusimame imara siku ya leo. Kuna kitu Mungu anaenda kututendea. Amina ndugu zanguni. Hata kama ni mara yako ya kwanza ya kufika hapa, bado kuna kitu kizuri na kikubwa ambacho Mungu anaenda kukutendea. Hata kama mambo yako yote ulikuwa unaona unaanza, lakini yanaishia katika giza, leo kuna mwanga wa nuru ya Mungu utang'ara maishani mwako, na kuna mng'aro ambao hamna atakayeweza kuuzima, maana tayari unaona kama ulikuwa unatarajia jambo hilo na hilo jambo halikufanikiwa, na wewe mwenyewe ukawa unahangaika, ukawa unataabika, leo tunamuita Mungu hapa. Sema amina. Unajua neno la Mungu halijaandika bure, halijaandikwa bure, na ndio maana unaona hata katika Yeremia 33, Yeremia 33:3 neno la Mungu linasemaje?
Anasema, niite nami nitakuitikia.
Anasema tena, anasema niite. Tena ni Mungu mwenyewe anasema. Na Mungu anapokuambia niite, usiseme kwamba baba, ninakwenda kanisani, mbona ninaenda jumuiani, mbona ninasali, hata kwenye groto ya Mama Bikira Maria nipo, ninaomba. Lakini leo Mungu anataka umuite. Amina ndugu zangu, leo Mungu anataka umuite.
Siku ya leo kama mwenda wazimu. Wala unapomwita Mwenyezi Mungu usiangalie aliyeko pembeni anakuangaliaje. Wewe ita. Anasema niite. Niite. Endelea ndugu yangu, niite.
Nami nitakuitikia,
Tena anasema nami nitakuitikia,
nami nitakuonyesha mambo makubwa
nami nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua.
magumu usiyoyajua.
Pengine umehangaika kwenye maisha, hujui nini kinachorudisha maisha yangu nyuma. Huoni yaliyo magumu katika maisha yako, huoni yaliyo kikwazo katika maisha yako, huoni yaliyo ukuta katika maisha yako. Lakini leo Mungu anasema niite, tena nitakuitikia, nitakuonyesha mambo makubwa tena na mambo usiyoyajua, usiyoyajua. Pengine unaweza ukasema hayo mambo nitayajua lini? Utayajua leo, maana tutamuita Mungu hapa na Mungu atashuka. Hata kama hujamuita atashuka, na anaposhuka yako mambo Mungu atakayokuonyesha, yako mambo Mungu atakayokuonyesha. Sitamani mkutano uishe bado mambo yako yaangukie gizani. Natamani mkutano unapoisha mambo yako yanaangukia nuruni, mambo yako yanaangukia kwenye mwanga. Unaona mwangaza, unaona mwangaza. Hata kama nyumbani kwako ni kama kumewekwa pazia, pazia, neema haingii ndani, uzima hauingii ndani, pengine mafarakano ndio yamejaa ndani, vitu vita ndivyo vimejaa ndani, lakini Mungu anasema leo niite, nitakuonyesha chanzo, na nikikuonyesha chanzo nitakuonyesha mapito katika maisha yako. Na leo natamani kila mmoja aonyeshwe mapito, uweze kujua mapito yako, uweze kujua ni jambo gani ambalo Mwenyezi Mungu ametamani au Mwenyezi Mungu anataka liwe hilo katika maisha yangu. Na leo ndio maana ninakwambia yako iko neema ya Bwana. Sema amina. Iko neema ya Bwana inayoenda kufanya kazi pamoja nasi. Sio kwamba Ayubu ameandika bure. Ayubu hajaandika bure. Ayubu 14 haijaandikwa bure. Ayubu 14:7-9, neno la Mungu halijaandikwa bure. Kuna kitu Mungu anataka tuwafahamishe siku ya leo. Neno la Mungu linasemaje?
Kwani yako matumaini ya mti,
Yaani, kwani yako matumaini ya mti
ya kuwa ukikatwa utachipuka tena,
ya kuwa ukikatwa utachipuka tena,
wala machipukizi yake hayatakoma.
wala machipukizi yake hayatakoma. Yako matumaini ya kwamba hata kama kuna mti uliokatwa, ule mti unaenda kuchipuka tena. Endelea mbele.
Ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani,
Anasema ijapokuwa mizizi yake huchakaa mchangani
na shina lake kufa katika udongo,
na shina lake kufa katika udongo,
lakini kwa harufu ya maji utachipuka
lakini kwa harufu ya maji utachipuka
na kutoa matawi kama mche.
tena na kutoa matawi kama mche. Naomba hapa mahala tusikilizane vizuri, maana yako matumaini. Mwambie mwenzako yako matumaini ya kwamba mti uliokatwa unaenda kuchipuka tena. Yamkini katika maisha yako kuna mahala ulikuwepo, kuna mahala ulikuwepo. Naomba mtumishi wa Mungu asogee hapa haraka haraka, kama niko juu basi anaweza akaruka haraka haraka, maana tunatamani tuone kitu. Uone matumaini Mungu anayoenda kukupea siku ya leo. Uone jinsi Mungu anavyotaraji kukupatia kwenye maisha yako. Yamkini ulikuwa uko sakafuni, maisha yako yalikuwa sakafuni, maisha yako bado yalikuwa haujaanza kupiga hatua yoyote. Mungu akasema, mwanangu, nitakuinua. Akakutoa ngazi ya kwanza, akakupandisha ngazi ya pili. Na hapa kumbuka, ulikuwa huna chochote, ulikuwa hata kusoma neno la Mungu kwako ni kugumu. Hata Mungu hapo ndipo amekubariki. Pengine ulikuwa unahangaika, Mungu akakufadhili, Mungu akakujalia neema. Ulikuwa unatembea kwa boda, unatembea kwa miguu, Mungu akakujalia, mwanangu, pokea boda boda hiyo. Sema amina. Lakini Mungu akasema bado, pamoja na kwamba amekuwezesha hivyo, lakini anaona bado namuongezea ngazi nyingine, akakukweza kwenye ngazi nyingine, ukajisikia pamoja na bodaboda, lakini Nina nyumba, pamoja na nyumba lakini nina gari. Ukasema asante Mungu. Mungu akasema amina, akakukweza, akakuingiza kwenye ngazi nyingine, mahala ambapo kuna nafasi, mahala ambapo mwenyewe ukaanza kufurahia, ukamwambia Mungu asante. Lakini ulipofika ule mti ukakatwa, ni baraka yako ikakatwa, neema zako zikakatwa, mafanikio yako yakakatwa, hata vile vyote ulivyokuwa navyo ukaanza kutapanya. Ndio pale unasikia kinauza, ni nyumba nauza, ni godoro nauza, ni kitanda nauza, ni TV nauza, maana maisha yamekuwa magumu, maana sijui nielekee wapi. Na ukifika sakosi unadaiwa, ukienda benki unadaiwa, ukienda kwenye vikoba unadaiwa, ukienda kwenye vikundi unadaiwa, mpaka ukafika hatua unajiuliza kwamba mimi niende wapi? Ukaanza kushuka ngazi nyingine, maisha yanakuwa magumu, ukarejea kwenye ngazi nyingine, ukawa ni kituko kwa watu, watu wanakushangaa tena wanasema hilo alikuwa anajigamba, sasa imekula kwake, imekula kwake. Na watu wamepigiana tano kwa ajili yako, pokea tano. Umemuona alikuwa anavaa suti, leo hii hamna kitu. Alikuwa anajifanya na batiki, leo hakuna chochote. Muone, muone mume wake, muone mke wake jinsi alivyo. Kwanza tu kwenye vikoba anadaiwa, kwanza tu kwenye vikundi anadaiwa, kwanza tu hata kanisani anadaiwa. Huyu mtu hata jumuiani hatumuoni. Kwa nini? Aibu, ana aibu, amefilisika, anashushwa ngazi nyingine, ndiyo taabu inaenea. Mmemuona, kilichobaki pengine ni funza. Maisha yake yamekuwa ni ajabu. Alikuwa mtumishi wa Mungu, alikuwa anahubiri, leo hii amefilisika. Unashushwa mpaka sakafuni. Lakini siku ya leo, hata kama umeshuka mpaka sakafuni, yako matumaini mapya, yako matumaini, yako matumaini. Unaenda kuinuliwa tena kwenye viwango vingine. Amina. Unaenda kuinuliwa, usiangalie maisha. Hata kama ulikuwa juu ukashuka chini, leo unainuliwa tena, unapelekwa juu. Hata kama walikubeza, walikuteta, walikudhihaki, usiangalie maneno yao, angalia utukufu wa Baba ambao umeshuka kwa ajili yako, ya kwamba mwanangu ninaenda kumuinua, mwanangu ninaenda kumtoa pale mahala alipo, pale mahala alipokuwa anateseka. Kama ulionekana ya kwamba wewe uwe ni mtumwa wa kutumikishwa, unatumikia vya wengine, mwaka huu utatumikia cha kwako mwenyewe, cha kwako mwenyewe. Vijana mlioko hapa, msije mkanipiga mawe mkasema anasema nini huyu, lakini ninakubariki. Kama umeajiriwa kuendesha boda, tamko la leo utakuwa na boda yako mwenyewe mwenyewe, uwe na chako mwenyewe, uwe mmiliki na sio mmilikiwa. Amina. Uwe mmiliki na sio mmilikiwa. Tembea na nyakati zako, tembea na mihula yako ambayo Mungu amekujalia katika maisha yako. Amina ndugu zanguni, tembea hivyo. Amina ndugu zangu, natamani tutembee hivyo. Unajua wakati mwingine tunashindwa jambo fulani katika maisha, pale ambapo mtu anaona mtu anainuliwa, mtu mwingine anatamani, anakuwa na wivu. Mwambie mwenzako wivu. Unajua kuna wivu jamani, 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 jamani. Unajua mwingine anamwonea mwenzake wivu. Kwa nini? Kwa nini abarikiwe? Kwa nini afike pale? Kumbe si atatoweka tu, si ataishia tu. Kwani ataweza kupata chochote? Kwani maisha yake yatadumu? Kwani kuna atakachopata? Hebu dada wawili naombeni haraka haraka hapo juu. Hebu shukeni wawili. Unajua kuna jambo sema, mimi nataka ni jambo tulijue. Hata mtu unapoomba ujue ni wakati gani, ujue ni majira gani, ujue ni kitu gani ambacho Mungu anataka niwe nacho katika maisha yetu yote ya kila siku. Unapomwona mwenzako amebarikiwa, hebu dada simama hapa. Yawezekana kipawa chako na kipawa cha huyu ni vitu viwili tofauti. Yawezekana kipawa cha huyu ni kikubwa, kipawa cha kwako ni kidogo. Hebu mwangalie, alafu na yeye akuangalie. Sina maana ya umbo kwamba huyu ni mkubwa, huyu ni mdogo, lakini huyu kuna kitu Mungu ameweka ndani yake. Lakini na wewe kuna kitu Mungu ameweka ndani yako. Wewe ni mtumishi wa Mungu na yeye ni mtumishi wa Mungu, lakini mafuta yake ni tofauti na mafuta yako. Halafu unaona wivu, kwa nini yeye afanikiwe? Kwa nini yeye apate? Kwa nini yeye? Kwa nini yeye? Usiku na mchana unaongea, unanung'unika juu ya mwenzako. Kwa nini afikie hali ile? Kwa nini amebarikiwa? Kwanza gari la nani lile? Kwani ile nyumba ni ya nani? Unamwongea usiku na mchana, unasema kwanza litaanguka, kwanza hatafika mahali popote, kwanza naomba ugue. Halafu wewe unayeomba umebaki pale pale. Umekuwa kama kibao kinachoonyesha ishara barabarani, kama kinaonyesha spidi 50, kimesimama vile vile, hakitembei. Kazi yake ni kukuonyesha tu spidi 50, lakini chenyewe hakitembei, kimesimama tu. Sasa wewe unaanza kunung'unika, kwa nini huyu? Nataka nikupe habari njema, wewe usimlalamikie huyu, muombe kwa Mungu. Mungu amtoe hapa mahali alipo, amsogeze mbele, amsogeze mbele. Akimsogeza mbele, Mungu anakuinua, unasimama kwenye ile nafasi yake, maana Mungu amempeleka nafasi nyingine. Unasimama kwenye ile nafasi, na ndivyo Mungu anavyotaka. Kama yeye alikuwa na kanyumba kamoja, wewe huna nyumba, wewe muombee Mungu, mbariki, Mungu mbariki, tena mpe baraka. Leo hii badala ya nyumba moja amepanga, amejenga nyumba za wapangaji, na wewe sio kuwa na nyumba, amekuweka hapa, una nyumba moja, unaanza kumshukuru Mungu. Natamani niwe hivyo. Yes, bariki mwenzako. Badala ya kulaani na kurudishana nyuma, tuwe watu wa kuachilia baraka. Mbariki mwenzako, mbariki mfanyakazi mwenzako, mbariki mwanabiashara mwenzako. Unapombariki, anapobarikiwa, anapoinuliwa, ile nafasi aliyokuwepo na wewe Mungu anakuinua, unasimama pale, wote mmebarikiwa. Unapomwombea, anaposogea mbele, ile nafasi aliyokuwepo unasogezwa, unasogezwa, anakusogeza Mungu awamu kwa awamu, hatua kwa hatua. Usikubali ukasimama kama kibao. Natamani siku ya leo ishara zionekane kwako, neema zionekane kwako, uwe ni mtu ambaye unatembea. Amina, ndugu zanguni, hebu jijengee kwenye maisha yako ya kwamba natamani mwenzangu anapobarikiwa hata mimi nitabarikiwa, hata mimi nitabarikiwa. Wala usibaki tu ukisema kwamba hili jambo maana yake ni nini. Kila jambo lina majira yake. Amina, ndugu zanguni, na natamani siku ya leo tutembee na majira. Turudi dada zanguni, hapa tunaona ubao uko hapa. Ningeomba kaka zangu tugeuze kidogo hivi ili watu wa huku nao waweze kupata kitu. Sijui nani wale walioweka, maana kuna kitu. Sema mwenzako, mwambie mwenzako kuna kitu. Kuna kitu Mungu anaenda kukitenda leo. Unajua huu ubao, yaani ukiangalia kuna mambo mazuri kabisa ambapo yamewekwa na mambo mazuri ambayo yamesheheni hapa. Tugeuze kidogo, tuna twisti kidogo ili basi kila mmoja aweze kuona na tuweze kutembea na hilo ambalo tayari tumeona dhambi ni ukuta. Yes, wale rudisha nyuma kidogo ili wale na kule wanao waone. Yes, hapo hapo nafikiri kila mmoja hapo. Yes, kila mmoja anaona. Na hapa ndugu zangu tunaangalia, na hapa ninaomba umakini wote. Amina ndugu zanguni, hapa ninaomba umakini wote. Tumesema dhambi ni ukuta, ni ukuta unaomfanya mtu awe ni mtumwa wa nyakati za maisha yake. Na yamkini yawezekana mwanadamu anavyoteseka, mwanadamu anavyotaabika, yako mambo ambayo ndiyo yanayomfanya mwanadamu ataabike, yanayomfanya mwanadamu awe anahangaika katika maisha yake. Ukiangalia katika kitabu cha Mhubiri, Mhubiri sura ile ya 3, Mhubiri sura ile ya 3 aya ile ya kwanza tu, neno la Mungu linasemaje? Mhubiri 3, Mhubiri 3 mstari wa kwanza, neno la Mungu linasemaje?
Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza anasema,
Neno la Mungu linasema,
kwa kila jambo kuna majira yake
anasema kwa kila jambo kuna majira yake
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
na wakati kwa kila Zako, kila jambo lina majira yake. Kaka, rudia tena hapo mahala.
Kwa kila jambo kuna majira yake,
Kwa kila jambo, mwambie kwa kila jambo kwako lina majira yake.
na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu.
Na wakati kwa kila kusudi chini ya mbingu. Na leo nataka tutembee na nyakati, na ndio maana nikasema ninaomba umakini mkubwa, maana tunajua kwa nini mwanadamu anateseka, kwa nini mwanadamu amewekewa ukuta wa kumfanya awe ni mtumwa, tena mtumwa wa nyakati za maisha yake. Na mhubiri ametuambia kila jambo lina wakati wake, kila jambo lina wakati wake, tena kila jambo lina majira yake chini ya mbingu. Na kwa sababu kila jambo lina wakati wake na kila jambo lina majira yake, usikae na kufikiri ya kwamba majira na nyakati ni Mungu tu anayezijua, lakini majira yako na nyakati zako hata shetani anazijua. Amina, ndugu zanguni, hata shetani anazijua. Na shetani katika maisha yake, shetani ni adui. Tena shetani ni adui wa jambo litakalotokea kwako katika nyakati yako, katika majira yako. Sio kwamba shetani anakujilia tu, shetani anajua. Shetani anajua kwamba kila jambo lina majira yake, na anajua nyakati na majira ya mtu huyu katika jambo hili, majira yake ni haya. Sio kwamba shetani hajui. Shetani anajua. Anajua majira yako, anajua majira ya kuinuliwa, anajua majira ya kubarikiwa, anajua majira ya kuneemeshwa baraka, anajua. Na ndio maana adui anachotaka ndani yako, anataka kilichoko ndani ya muda. Amina, ndugu zangu, anajua ndani ya muda fulani, ndani ya nyakati fulani kuna jambo litakalofanyika juu ya mtu huyu. Hata siku ya leo tulipo hapa, shetani anaumia, maana anajua kuna majira na wakati ambapo mtu fulani aliyemfunga, aliyemshikilia, aliyemkalia anaenda kuokolewa. Shetani anajua, sio kwamba hajui, anajua. Ndio maana tunaongelea habari za nyakati, ya kwamba shetani anajua kabisa nyakati za maisha yako, anajua msimu wa kufanikiwa kwako, anajua majira ya maisha yako. Je, unaenda kupokea ni usiku? Unaenda kupokea ni mchana? Shetani anajua. Shetani anajua muhula wako. Shetani anajua muhula wako. Shetani anajua miaka yako, anajua miaka yako. Shetani anajua mwezi, anajua miezi yako, kwamba je, hii miezi yake huyu atabarikiwa kipindi cha vuli au kipindi cha masika. Na shetani anajua pia, anajua na mwezi wako. Shetani anajua na wiki, shetani anajua na siku na saa na dakika na sekunde ambapo kuna jambo linaloenda kufanyika kwako. Shetani anachofanya ni kuzuia mambo yatakayofanyika kwenye majira yako. Amina, ndugu zanguni, hapo ndipo shetani anapochezea hapo. Na shetani mtacheza naye tu, huku anajua mtu huyu muda fulani anaenda kubarikiwa, na pale kwa hiyo nyakati ya kubarikiwa kwako shetani amesimama, anazuia. Na ndio maana unakuta watu wengi wanahangaika, watu wengi wanataabika kwamba kwa nini maisha yangu yanakuwa hivi, kwa nini maisha yangu yanakuwa ni taabu, sioni misimu yangu, sioni miaka yangu, sioni miezi yangu ya baraka katika maisha yangu. Na ukijaribu kuangalia, angalia iko miezi ambapo mwenyewe unaweza ukawa unalia na kusononeka. Kwa nini miezi hii inakuwa ni mibaya kwangu? Kwa nini miezi hii inakuwa ni ya taabu kwangu? Kwa nini miezi hii inakuwa ni ya mahangaiko katika maisha yangu, katika maisha yangu? Na ndipo tunaanza kupata jibu tunapomwangalia Yeremia sura ile ya 5, Yeremia sura ile ya 5 aya ile ya Na ndio maana ndani ya nyakati msimu wako wanaopata, wako wanaokosa, wako wanaobarikiwa, wako wasiobarikiwa, wako wanaofurahia na wako wasiofurahia, wako wanaoona matunda ya kazi zao, wako wasioona matunda ya kazi zao. Kwa nini? Baadhi wabarikiwe, wengine wasibarikiwe. Twende Yeremia 5:23-25. Neno la Mungu linasemaje?
Lakini watu hawa
Anasema lakini watu hawa,
wana moyo wa kuasi na ukaidi,
anasema kwani watu hawa wana moyo wa kuasi na ukaidi.
wameasi,
Anasema watu hawa wameasi, wameasi na wamekwenda zao.
wamekwenda zao, wala hawasemi mioyoni mwao,
Basi
na tumche Bwana Mungu wetu
anasema basi na tumche Bwana Mungu wetu,
aletaye mvua,
tena aletaye mvua, mvua ya mwaka na mvua ya vuli kwa wakati wake.
mvua ya mwaka na mvua ya vuli kwa wakati wake, na kutuwekea juma za mavuno zilizoamriwa.
Anasema analeta mvua ya vuli kwa masika kwa wakati wake, ya kwamba Mungu anacheza na nyakati, nyakati. Na ndio maana siku ya leo nataka tutambue hizi nyakati. Anasema yeye akuletea mvua kanda masika na mvua ya vuli kwa nyakati zake. Endelea. Kwa nini maisha yetu yako hivi? Kwa nini tunahangaika? Kumbe ni kwa sababu ya uasi, kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya maovu ya wahenga wetu. Sisi tukafanyika kuwa kama warithi, ya kwamba tumerithi hali ya kutokupata baraka, hali ya kutokupata neema kwa majira mbalimbali, kwa sababu ya maovu walioyatenda, tena maovu waliotenda wazazi wetu. Pengine maovu yakatupelekea kwenye laana, pengine maovu yakatupelekea katika ile hali ya uasi, vifungo vikatufunga kwenye maisha yetu. Anasema tukawa katika hali ya namna hiyo, tukawa hatuoni mema yoyote, huoni baraka zozote. Na hapa ndipo natamani utafakari kwenye maisha yako. Kwa nini wengine wanabarikiwa, mimi sibarikiwi? Kwa nini wengine wanafanikiwa, wewe hufanikiwi? Na mafanikio ya mtu ni mtu mwenyewe, na kama ni mtu mwenyewe, kwa nini mimi najikuta niko hivi nilivyo? Wenzangu wamebarikiwa. Nasema ni bahati tu, sio bahati tu, nyakati yao iliongea na wao, na Mungu akawabariki, na Mungu akawafadhilisha katika maisha yao. Akaendelea mbele kusemaje? Soma Yeremia. Yeremia sura ile ya 25. Soma Yeremia sura ile ya 25 aya ile ya 4 hadi ya 12. Na naomba tusikilizane kwa umakini. Kuna mahali tunaenda kutua. Sema amina. Kuna mahali tunaenda kutua. Anasemaje?
Naye Bwana ametuma kwenu watumishi wake wote,
Naye Bwana amenituma kwenu, tena kwa watumishi wake wote,
hao manabii,
tena wa hao manabii,
akiamka mapema na kuwatuma,
akiamka mapema na kuwatuma.
lakini ninyi hamkusikiliza,
Anasema lakini ninyi hamkusikiliza,
wala hamkutega masikio yenu msikilize.
wala hamkutega masikio yenu msikilize.
Akasema, rudini sasa,
Akasema rudini sasa,
kila mtu na iache njia yake mbaya,
kila mtu na iache njia yake mbaya. Mwambie mwenzako rudi, mguse, mwambie rudi, acha njia yako mbaya. Akasema rudini, acha njia yako mbaya, endelea.
uache uovu wa matendo yenu,
Anasema uache uovu wa matendo yenu,
mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa
tena mkae katika nchi ambayo Bwana aliwapa,
ninyi na baba zenu
tena aliwapa ninyi na baba zenu
tangu zamani za kale na hata milele.
tangu zamani za kale na hata milele. Mungu aliwapa ninyi na baba zenu.
Wala msifuate miungu mingine
Anasema wala msifuate miungu mingine
ili kuwatumikia na kuwasujudia,
ili kuwatumikia na kuwasujudia,
wala Kwa kazi ya mikono yenu.
Wala anasema msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu. Tulia kidogo. Msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu. Kazi ya mikono yenu ni ipi? Pengine watu wametengeneza mazimbiko. Mungu anasema usinikasirishe kwa hiyo kazi ya mikono yako. Wakati mwingine watu wametengeneza hirizi. Hirizi. Sidhani kwamba nikafanya rokoo hapa sitakutana na hirizi hapa. Au nabisha nifanye. Hapa ambapo Mungu anasema mmetengeneza mambo yenu, halafu mmejenga hasira na chuki mbele ya Mungu, kwamba baraka hazitujilii, baraka hazikufikii kwa sababu ya hayo maovu. Wakati mwingine watu wanakaa nyumbani na vinyago. Wakati mwingine kuna mambo ambayo tayari yamkini tulipewa mafuvu, watu wanakaa nayo nyumbani. Tena mwingine anakuambia hiki ni kigoda cha bibi yetu, mwingine anakuambia huu ni ushanga wa bibi yangu. Hicho kiuno sikita jamani, anyway. Tuendelee, akaendelea kusemaje? Endelea.
Basi mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote,
Basi anasema mimi sitawadhuru ninyi kwa dhara lolote,
lakini ninyi hamkunisikiliza,
lakini ninyi hamkunisikiliza, na wazazi wenu hawakunisikiliza, na hata na wahenga wenu hawakunisikiliza.
asema Bwana, ili msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu
Asema Bwana, ili msinikasirishe kwa kazi ya mikono yenu,
na kujidhuru nafsi zenu.
tena na kuzidhuru nafsi zenu.
Basi Bwana wa majeshi asema hivi,
Basi Bwana Mungu wa majeshi asema hivi,
kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu,
kwa kuwa hamkuyasikiliza maneno yangu,
angalieni, nitapeleka watu wa kuzitua jamaa zote
angalieni nitawapeleka watu wa kuzitua jamaa zote
za upande wa kaskazini,
za upande wa kaskazini, asema Bwana,
asema Bwana, nami nitatuma ujumbe
nami nitatuma ujumbe, tena ujumbe wangu nitautuma kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli, tena aliye mtumishi wangu,
kwa Nebukadreza mfalme wa Babeli, mtumishi wangu, nami nitawaleta juu ya nchi hii
nami nitawaleta katika nchi hii,
na juu yao wakao ndani yake,
na juu yao wakao ndani yake,
na juu ya mataifa haya yote yaliyopo pande zote, nami nitawaangamiza kabisa
na juu ya mataifa haya yote yaliyoko pande zote, nami nitawaangamiza kabisa
na kuwafanya kitu cha kushangaza
na kuwafanya kitu cha kuwashangaza,
na kitu cha kuzomewa
tena na kitu cha kuzomewa
na ukiwa wa daima.
na ukiwa wa daima, umaskini wa daima. Na Mungu anasema nitakufanyia haya. Endelea.
Tena nitawaondolea sauti ya kicheko
Tena nitawaondolea sauti ya kicheko. Mwambie mwenzako pole. Mungu anasema kwa sababu ya maovu yako, kwa sababu ya maovu ya wahenga wako, nitakuondolea sauti ya kicheko. Oh. Yaani unaona ni huzuni zinajaa, unaona ni masononeko yanajaa. Mwaka unaanza, miezi inaanza, muhula unaanza, majira yanakatika, huoni furaha yoyote. Unafikiri kwamba pengine nimelogwa, pengine nimefanyiwa mabaya, pengine nimefanyiwa maovu, kumbe ni kwa sababu ya uasi uliofanyika. Endelea.
na sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya mawe ya kusagia
Na sauti ya furaha, sauti ya bwana harusi na sauti ya bibi harusi, sauti ya mawe ya kusagia na nuru ya mishumaa, na nchi yote
na nuru ya mishumaa. Na nchi yote pia itakuwa ukiwa
pia itakuwa ukiwa
na kitu cha kushangaza, nayo mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli
na kitu cha kushangaza. Nao mataifa haya watamtumikia mfalme wa Babeli
miaka 70.
miaka 70. Mwambie mwenzako pole. Miaka 70. Na hayo ni maongeo yameongewa ya kwamba kwa sababu ya maovu yako, kwa sababu ya uasi wako.
Imba baraka na kuziimba, lakini ndani ya miaka 70 kama umelitamkiwa haziji. Utakwenda utakanyaga mafuta. Ukisikia habari ya mtu fulani naenda kukanyaga mafuta, kanyaga tu, lakini imeandikwa miaka 70 hataonja mema yoyote. Unasema ni wakati wa kula keki, niende nikale keki, halafu unaenda, lakini unafikiri nimekula keki, lakini kumbe imeandikwa ndani ya miaka 70 mtu huyu hatabarikiwa kwa chochote. Na ujue ya kwamba shetani sio kwamba amelala, sio kwamba shetani naye amelala. Shetani naye anatembea na nyakati, tamko la nyakati ya kwamba miaka 70 mtu huyu hatabarikiwa. Na kwa sababu umetamkiwa ya kwamba miaka 70 hautabarikiwa, haina maana ni wewe mwenyewe, haina maana ni wewe mwenyewe. Ninaomba mwanamama, mwanababa aruke hapa haraka haraka, na vijana wawili au watatu waje haraka haraka. Natamani hili jambo tulielewe, na hili jambo tuling'amue, na hili jambo tuone jinsi lilivyo katika maisha ya mwanadamu. Yaani uone jinsi Mungu anavyotenda, ya kwamba tayari huyu ni mwanamama, na huyu mwanamama ametamkiwa, ameambiwa mama, miaka 70 hutaona kicheko, hutaona furaha, wala hata ndoa yako hutaifurahia katika maisha yako. Na ni ndani ya miaka 70. Na si kwamba huyu mama hajazaa, huyu mama amezaa, tayari yuko na mtoto. Je, mtoto wa huyu mama hayuko kwenye nyakati ya miaka 70? Yumo, atabarikiwa? Hawezi kubarikiwa kwa sababu ilitamkwa ndani ya miaka 70 hautaonja baraka, hautaonja neema yoyote, utabaki kwenye masononeko, utabaki kwenye taabu. Na kijana huyu mtoto naye atazaa mtoto, ni ndani ya miaka mingapi? 70. Je, huyu atabarikiwa? Hatabarikiwa. Hata ukapeleka chuo kikuu atamaliza, amegalagala hapo nyumbani, anapapasa papasa, hajui anzie wapi, hajui aende wapi. Kumbe lilitamkwa ya kwamba ndani ya miaka 70 mtahangaika, hamtaonja mema yoyote. Na sio kwamba itaishia hapo tu, haitaishia hapo. Kijana na kuomba, njoo jemadari wa Yesu, kijana mzuri, bigibigi, safi huyu, tayari ni jambo ambalo tayari linatendeka. Sio kwamba huyu naye atakuwa na mtoto, naye atakuwa na mtoto, lakini imeandikwa ndani ya miaka 70 haumtaonja uheri wowote. Ni kama taifa ambalo limelaaniwa, ni kama watu ambao wamelaaniwa, ya kwamba mzazi amelaaniwa, laana imekuja kwa watoto, watoto nao wamelaaniwa kwa sababu wazazi walitamkiwa miaka 70 hamtaonja mema yoyote. Watoto wamezaliwa nyakati ya laana, nyakati ya laana, na watoto wakazaa, unaona tayari wajukuu, wajukuu nao walitamkiwa, wako kwenye nyakati ya laana. Tabu ile ile inaendelea, lakini pia viko vitukuyu huku nyuma, viko vitukuyu, na hivi vitukuyu na vyenyewe unaviona vinahangaika, vinataabika. Na wewe mwenyewe unasema mimi mwaka huu sijui maisha yangu yamekuwa ni ya taabu, sioni heri yoyote, watoto hawaendi shule, watoto hawataki chochote, maisha yamekuwa ni ya taabu, sioni chochote, hata maisha yangu sijui kwa nini mimi nimekuwa hivi. Kumbe umelaaniwa ya kwamba miaka 70 hautaonja uheri wowote katika maisha yako. Na ndio maana nikasema leo nataka tutembee na nyakati. Yawezekana ndugu yangu unateseka, lakini mteso lako ni kulingana na matamko uliotamkiwa katika nyakati za maisha yako, ya kwamba hautabarikiwa, hautabarikiwa, hautafanikiwa kwa jambo lolote. Na ndiyo maana ninakuomba siku hii ya leo ili uweze kuona na uweze kung'amua, sio kwamba lilikaishia hapo tu. Hapana, hapana. Danieli aliona, Danieli aliona. Ndio maana tunaangalia katika kitabu kile cha nabii Danieli sura ile ya 9, Danieli sura ile ya 9 aya ile ya 1 hadi ya 3. Danieli alivyowatazama akaona kwa nini watu hao wanateseka. Kumbe watu hao wako utumwani Babeli.
Kumbe wamewekwa kwenye Babeli ya utumwa, wanatumikishwa, wanataabika, na wao mwenyewe ukawa hujui. Lakini Danieli aliwaangalia. Danieli akasema, kwa nini watu hawa wabaki kwenye mateso haya? Kwa nini niwaone hivi? Danieli akafanyaje? Danieli 9:1-3
Katika mwaka wa kwanza wa Dario
anasema katika mwaka wa kwanza wa Dario,
wana wa Ahasuero
wale wana wa Ahasuero,
wa uzao wa Medi,
naam,
aliyetawazwa kuwa mfalme juu ya miliki ya Wakaldayo,
anasema alitawazwa kuwa mmiliki mfalme chini ya Wakaldayo. Endelea.
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
Katika mwaka wa kwanza kumiliki kwake,
mimi Danieli katika kuvisoma vitabu
anasema mimi Danieli katika kuvisoma vitabu
nalifahamu hesabu ya miaka
nalihesabu hesabu ya miaka
ambayo neno la Bwana lilimjia Yeremia nabii
ambapo neno la Bwana, sikiliza hapo ndugu yangu, ni Danieli huyu, lakini Danieli anasoma andiko la Yeremia, anasoma andiko la Yeremia, na Danieli ndipo anapong'amua ya kwamba nikasoma kwenye kitabu cha Yeremia. Endelea kakangu.
ya kutimiza ukiwa wa Yerusalemu,
Anasema kutimiza ukiwa wa Yerusalemu, yaani miaka 70, na Danieli analiona.
yaani miaka 70. Nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu
Anasema nikamwelekezea Bwana Mungu uso wangu
ili kutaka kwa maombi
ili kutaka kwa maombi tena na kwa dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu,
na kwa dua pamoja na kufunga na kuvaa nguo za magunia na majivu. Nikamwomba Bwana Mungu wangu,
nikamwomba Bwana Mungu wangu,
nikaungama nikisema,
nikaungama nikisema, Ee Bwana, tena Mungu uliye mkuu, tena mwenye kutisha,
Ee Bwana Mungu mkuu, mwenye kutisha, ashikaye maagano na rehema
ashikaye maagano na rehema kwao wampendao
kwao wampendao na kuzishika amri zake, tumefanya dhambi,
na kuzishika amri zake. Anasema tumefanya dhambi,
tumefanya ukaidi,
tumefanya ukaidi, tumetenda maovu, tumeasi, naam,
tumetenda maovu, tumeasi, naam, hata kwa kuacha maagizo yako
hata kwa kuacha maagizo yako tena na hukumu zako,
na hukumu zako, wala hatukuwasikiliza watumishi wako
wala hatukuwasikiliza watumishi wako manabii ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi, walisema, lakini hatukuwasikiliza.
manabii, ambao kwa jina lako walisema na wafalme wetu na wakuu wetu na baba zetu na watu wote wa nchi.
Na nabii Danieli ndipo akaona mahala palipotoboka kwa wana wa Israeli. Natamani na wewe siku ya leo na kuombea kwa Mungu uwe Danieli wa familia yako, ukaangalie, ukatafute mahali palipotoboka kwenye familia yako, ukaangalie maisha yangu yakoje, maisha yangu yakoje. Yawezekana Mungu amekuteua uje hapa siku ya leo uone ya kwamba familia yenu imeshikiliwa, familia yenu imetamkiwa, kuna maneno ambayo yametamkwa. Haiwezekani mtu tu kasema kwamba Mungu aliniamulia niwe hivi, sivyo Mungu alivyoamua. Pengine uliambiwa miaka 70 utaingia katika taabu, pengine uliambiwa 10, pengine uliambiwa 20, pengine uliambiwa 50, haijalishi. Leo tutalilia toba ya Bwana hapa. Wako watu ambao nyakati zao walizokuwa wameambiwa kuingia kwenye hukumu, Bwana anaenda kuwatoa. Bwana anaenda kuwatoa. Haitawezekana watu wabaki kwenye taabu namna hii, watu wabaki kwenye huzuni namna hii, na watu wanafikiria kwamba niende nikawekewe mikono, niende nikakanyage mafuta. Kumbe hapa Mungu anasema swala sio mafuta, swala sio mikono, lakini swala ni vifungo vilivyoko ndani ya nyakati yako, ndani ya familia yako. Ipako mahala palipotoboka, na hapo mahala palipotoboka ni wewe ukaparekebishe siku ya leo. Sema amina. Ni wewe ambaye Mwenyezi Mungu amekuteua waziwazi ya kwamba yapapo mahala ambapo watu wanahangaika, pako mahala ambapo watu wanateseka. Na ndio maana hata katika maisha ya mwanadamu unaona wako wanadamu wanaohangaika, wako wanadamu wanaotaabika, wako wanadamu wanaosononeka, na unaweza ukafikiri Mungu alinipangia niwe Mungu hajakupangia uwe hivyo. Na mimi leo pamoja na walimu wenzangu tumekuja kama Danieli wa kukuonyesha na kukufundisha ujue mahala palipotoboka, na we mwenyewe usimame imara, useme leo ninaenda kusimama kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya nyakati, kwa ajili ya majira, kwa ajili ya miaka yangu ambayo nimeteseka, miaka yangu ambayo nimetaabika. Leo nataka nitoke kwenye hiyo nini, kwenye huo utumwa ambao nimekuwa ninateseka, na nina imani ukikombolewa wewe, familia yako imekombolewa, ndoa yako imekombolewa, wazazi wako wamekombolewa, ndugu zako wamekombolewa. Hata huyu mama atakapokombolewa, uzao wako utakuwa umekombolewa, uzao wako utakombolewa, hata wa kwako, hata na wa huyu, wote watakombolewa, maana tutatembea na nyakati. Hata kama walikutamkia ya kwamba hautabarikiwa na adui alikuwa ameshikilia msimu wako, leo anaenda kuachilia msimu wako. Ameshikilia majira yako, anaenda kuachilia majira yako. Yamkini umeteseka maisha yako yote, pengine mihula yako, pengine ni miaka yako. Hata kama miaka yako ililiwa na nzige na madumadu na tunutu, leo Bwana anaenda kukuonyeshea miaka yako inavyoenda kurejeshwa, miaka yako inavyoenda kukurudia mwenyewe, miezi yako, wiki zako na hata siku zako Mungu alizokupangia kwenye maisha yako zinaenda kurejea. Amina ndugu zanguni, zinaenda kurejea siku ya leo. Usikubali katika maisha yako ukafikiri Mungu tu ndivyo alivyonipangia. Mungu sivyo alivyokupangia. Hapa ninaona mabinti wengi, vijana wengi, watu wengi wanateseka, wanasononeka. Kumbe wewe umepangiwa gonjwa hili utateseka nalo miaka hii, pengine miaka 70. Na leo tunataka tuondoe hilo gonjwa. Usibaki na hilo gonjwa, usibaki na hiyo taabu, hata kama walikunenea ya kwamba itabaki pamoja na wewe. Na ndio maana hata usiku na mchana lazima leo tutengue nyakati, lazima leo tutengue nyakati zako zilizoshikiliwa. Ndio maana watu wanahangaika, watu wanahangaika. Leo umeenda kwenye mkutano umedondoka, kesho kutwa umedondoka, umeenda mkutano mwingine unadondoka. Watu wanahangaika. Kwa nini jamani? Kwa nini asiombewe? Mbona manguvu ya giza bado yamemtawala? Mbona yanamrejea? Mbona jamani? Kwa nini jamani maisha haya? Mathayo anatuambia, Mathayo 8:29 anakuambia maneno haya, na natamani maneno haya tutembee nayo maishani mwetu. Yaani hapo yamkini mtu upate kujua, mtu upate kung'amua ya kwamba kumbe yako mahala ambapo Mungu anatamani tupatoke. Mungu anatamani atutoe mahali ya hapo. Mathayo 8:29 neno la Mungu linasemaje?
Na tazama, wakapiga kelele
Anasema, natazama, wakapiga kelele wakisema, tuna nini nawe tena mwana wa Mungu?
wakisema, tuna nini nawe, mwana wa Mungu? Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu? Ah, Jesus. Hapo mahala paelewe vizuri. Yaani tayari ni jambo ambalo linafanyika, ni jambo ambalo linatendeka. Dada nakuomba haraka haraka, wewe tunaita Yesu, njoo haraka haraka. Unajua ni jambo linalotamani watu tuling'amue. Usione watu wanateseka, usione watu wanaanguka usiku na mchana. Pengine huyu tayari tunamwombea, shetani toka, shetani toka, shetani toka, tunakuamuru kwa jina la Yesu Kristo, mwachie, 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 toka. Dada anadondoka, kesho akija, toka, toka, anadondoka. Lakini shetani anatuambia, rudia tena, anamwambia Mungu, anamwambiaje?
Anasema, na tazama, wakapiga kelele
Anasema, natazama, wanapiga kelele tena, wanapiga kelele wakisema hayo ni mapepo yanapiga kelele, maana yana mamlaka na wakati, yana mamlaka na nyakati.
wakisema,
Yanasema, yakasemaje?
tuna nini nawe, mwana wa Mungu?
Tuna nini nawe Mungu? Tulia sasa kidogo. Wanamwambia tuna nini nawe mwana wa Mungu? Sisi hatuna shida na wewe, hatuna shida na wewe. Tunajua wewe ni mwenye nguvu, wewe ni mwenye mamlaka, lakini tuna nini na wewe? Tuna shida gani na wewe? Jina lako tunaliheshimu, tena Lako tunaliogopa, tena uwepo wako yatufanya tuondoke, lakini tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe? Kwa nini anauliza tuna nini na wewe? Tuendelea.
Je, umekuja kututesa kabla ya muhula wetu?
Je, anasema umekuja kututesa kabla ya muhula wetu. Tuna mkataba na huyu binti ya kwamba miaka 70 tuko kwake, na tayari mkataba huo lazima tuufuatilie. Nyakati zake ni zetu, mihula yake ni yetu, miaka yake ni yetu, na linajulikana ya kwamba tayari tuna muhula naye, tuna muhula naye. Na kama tuna muhula na mtu huyu, kwa nini tuondoke? Kwa nini tuondoke? Shetani linatoka, linakimbia, linasubiri. Akija anamwambia mwanetu tuondoke. Linaingia papo kwa papo, tuondoke. Kwa nini? Linajigamba, tuna muhula naye, tuna nyakati naye, na nyakati yetu bado. Leo unasema toka, tutoke tuende wapi? Na shetani anachoshikilia ni ule muda, anashikilia ule muda. Kama imetajwa ya kwamba nyakati ya miaka kadhaa, shetani yupo mahali anakwambia niende wapi? Unamwambia nataka kujenga. Unataka kujenga wakati ndani ya hii miaka hamna furaha kwako, hakuna neema yoyote kwako. Leo unasema nataka kujenga. Unajenga, unajenga, unani akae? Labda mapopo ujenge, nani akuruhusu ujenge? Kwa nini? Muhula bado shetani ameushikilia. Leo tunaenda kutengua mihula ya shetani aliyoshikilia katika maisha yako. Maana tunajua watu wengi wanateseka, mabinti wengi hapa wanateseka. Wewe unaweza ukasema ameamua hivyo, pengine ametaka awe hivyo, kumbe sio kwamba ametaka awe hivyo. Adui tayari ameshikilia nyakati zake, ameshikilia majira yake. Wakati mwingine anajua ni jambo gani ambalo Mungu anaenda kukutendea, na yeye mwenyewe kwa sababu anajua, na yeye mwenyewe anavyojua, anajua akakuachia tayari amekaidi ile nyakati. Wakati anatembea na nyakati kwamba imeandikwa, na kama imeandikwa, anajua huyu ni wa kwetu, huyu ni wa kwetu, na wanaitana kabisa, Luciferi njoo, Maimuna njoo, Subiai njoo, Makata uko wapi njoo, Subiai njoo, Jini Marabu njoo. Yanakuja yanajipanga, yanajipanga, na majini yanazaana, unajua eh? Sio majini, majini yanazaana. Maana hata jini likikuingia liko la kike, liko la kiume, yanaendelea na nyoku kuzaana. Leo naondoa hili, kumbe umeondoa kinyamkera, ngoma bado zimetua. Tuende wapi wakati tuna muhula na mtu huyu? Na kama tuna muhula na mtu huyu, wewe unataka tuende wapi? Wewe unataka tuende wapi? Na ndio maana wakawa na mtii Bwana, tuna nini na wewe? Tuna nini na wewe? Lakini leo sio swala la kumsihi Bwana. Bwana anataka afanye mageuzi siku ya leo. Ni wakati wa kila mmoja, hata kama ameshikilia nyakati zako, hata kama nyakati zako zilitamkiwa ya kwamba hautapata jambo lolote, hautafanikiwa kwa chochote, mwaka huu muhula uliobaki, hakuna chembe chembe yoyote ya shetani itakayopita mbele yako, wala hakuna nguvu yoyote itakayotawala nyakati zako. Mpwague shetani siku ya leo. Amina. Usikubali kwenye maisha yako. Unajua wakati mwingine vijana wanalia, tumesoma chuo kikuu hatupati ajira. Ni kwa sababu mihula yako imeshikiliwa, majira yako yameshikiliwa, miaka yako imeshikiliwa. Wewe unatafuta ajira, ajira ukapatia ajira wapi? Wapi ukapatia ajira wakati wewe wa kwetu, wewe wa kwetu? Na tayari adui anapanga hii, na adui anapopangilia hivyo, sio kwamba amelipangilia hivyo tu. Ndio maana hata ukisoma Wafalme wa Kwanza, Wafalme wa Kwanza sura ile ya 17 ile ya kwanza, linaongelea jambo ambapo natamani siku ya leo na wewe mwenyewe ung'amue, uone ya kwamba ni jambo gani ile ambalo limeshikilia watu, linawatabisha watu, linawasononesha watu katika maisha yao. Useme, Mungu, ninatamani nifanye jambo, natamani nifanye kitu katika maisha yangu, maana maisha yangu sitaki maisha yangu yawe hivi jinsi nilivyo.
Na ndio maana nasema leo tunaenda kutegua mitego ya nyakati, mitego ya majira, mitego ya miaka. Hata miezi yako inayojulikana ni miezi yako ya baraka, lakini adui alikuwa anazuia. Maana adui anajua huu ni mwezi wa baraka, hizi dakika mtu huyu anaenda kubarikiwa. Shetani anatangulia, anazuia, anazuia. Na ndio maana Wafalme wa Kwanza 17:1 akasemaje?
Basi Eliya Mtishbi wa wageni wa Gileadi
Anasema basi Eliya Mtishbi mkeni wa Gileadi akasemaje?
akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo,
Akamwambia Ahabu, kama Bwana Mungu wa Israeli aishivyo,
ambaye ninasimama mbele zake,
ambaye nasimama mbele zake,
hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii,
hakutakuwa na umande wala mvua miaka hii,
ila kwa neno langu.
ila kwa neno langu.
Neno la Bwana likamjia kusema,
Neno la Bwana likamjia kusema, ondoka hapa,
ondoka hapa, geuka uende upande wa mashariki.
geuka uende upande wa mashariki. Lakini ametamka kwamba miaka hii, amesema mwaka, amesema mwaka. Mwambie mwenzako miaka. Tena amesema miaka hii hakutatokea umande wala mvua. Maana yake hakuna baraka, hakuna neema itakayoshuka kwa ajili ya mtu huyu. Na ni maandiko ambayo yamesemwa, na ni maandiko ambayo yamkini yamekuwekea pazia. Unahangaika usiku na mchana, unasema pengine ndio maisha tulivyopangiwa. Ngojeni niwape mfano wa kwangu, wa familia yangu. Nakumbuka ndugu yangu niliyemnyang'anya ziwa, ilifika hatua ikawa ni masononeko. Mama analia, baba analia, ndugu tukiangalia kila mmoja anasononeka. Ndugu amekuwa ni mlevi, amekuwa ni mvuta bangi, amekuwa ni mla marijuana, yani hakuna anayeelewa. Akija nyumbani mnasema Mungu, tunaomba kuche kwa usalama, maana ni kelele nyumba nzima. Halafu baba akiongea naambiwa mzee tulia, nikaingia hapo ndani patakuwa padogo kwako. Yani maana yake tayari anaonyesha hata ubabe. Wengine tukawa tunasononeka. Watu wakasema ya kwamba haiwezekani. Wanafamilia wakasema mtu huyu tunataka tumuokoe. Kwa nini ndugu yetu? Watu wakachanga fedha, akapelekwa soba Nairobi, akakaa ndani ya soba miezi mitatu, akarudi nyumbani. Alivyorudi nyumbani wembe ni ule ule, pamoja na kwamba fedha imeenda, lakini mtu akawa katika hali ngumu, hali ya taabu na hali ya masononeko. Tukaangalia tukawa tunalia tunasononeka. Ndugu yetu mwingine akasema, jamani, nimesikia Korogwe iko soba nyingine, tusikateni tamani ndugu yetu, tumpelekeni soba ya Korogwe. Baadhi ya familia wakasema tutampelekaje kama Nairobi imeshindikana, hii itawezekanaje? Lakini watu wakasema potelea mbali, ndugu ni ndugu, damu ni nzito kuliko maji. Watu wakachanga fedha, akapelekwa kwenye ile soba, akakaa miezi yake mitatu, akarudi. Mwambie mwenzako wembe ni ule ule. Fedha mara ya pili imeondoka. Tukaanza kutembea na koo, tukaanza kuulizia ukoo wa baba. Baba tuelezee, tunafuata baba wakubwa, baba wadogo, tuambieni ndani ya ukoo huu kuna jambo gani? Wazee wakasema hatuna jambo la namna hii na hatujaona kituko cha namna hii. Ikabidi tuingie katika ukoo wa mama, tukaanza kuulizia, tukamkuta mjomba mmoja, Mungu ameshamchukua kabla hajachukuliwa. Akasema babu ambaye ameitwa jina lake alishaacha laana ya kwamba kiumbe chochote kitakachozaliwa akiitwa jina langu atapatwa na tabu ya haya na haya na haya. Sitaki jina langu liendelee kutajwa. Yeye ni nukta yake akaweka. Sasa watoto walipozaliwa, wakati ambapo wanapeleka majina ya ngeni, wakaona apewe jina la yule babu, akapewa jina la yule babu. Kumbe maneno yalitamkwa, na Na sisi hatukujua kwamba alitamkwa, tukaanza kuhangaika, tukaanza kutaabika. Kumbuka na mimi wakati huo sijajua bado maisha haya ya wokovu, ni haya maisha ya kusikia tu. Tena nikakutana na mama mmoja, nikamwelezea hicho kisa. Nilivyomwelezea akaniambia, wewe ukatika kanisa gani? Nikamwambia kanisa Katoliki. Akaniambia mpeleke kwa padri. Ukimpeleka kwa padri, mwambie padri, ninaomba mbatize huyu, umwambie ninambatiza, ninatoa hili jina kwa urithi wa hili jina, yani maana yake lisiwe ni jina la kurithi, liwe ni jina lake peke yake kama original ndani yake. Nikamwambia kweli, nikaenda kwa father, na huyo father alikuwa mzungu. Nikaanza kuongea na huyo father. Kumbuka wakati huo sijawa padri, mimi frateri. Kwa hiyo wakati huo naogopa bado. Sasa baba akagaidi hapa, nini kitakachomtokea? Hivi baba hawezi akaniuliza ubatizo wa pili ni ubatizo gani? Lakini nilivyomzui baba akasema, oh, mnaweza mkamleta. Tukampeleka. Baba mzungu akachukua maji ya baraka, akamwambia taja hilo jina, akalitaja hilo jina, akasema ninakubatiza kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, sema amina. Akamwambia amina. Akamwambia hili jina ni la kwako kuanzia leo na kuendelea. Akamwambia amina. Tukaondoka, tunafika nyumbani. Kuanzia tulipofika nyumbani, mtu amebadilika, anasema kuanzia leo mimi na pombe bye bye, mimi na sigara bye bye, mimi na hiki bye bye. Nakwambia kuanzia miaka yote na mpaka leo hii ni msaada kwangu, ni msaada kwa kila mmoja. Na hata akiulizwa na yeye mwenyewe akaingia kwenye maisha ya wokovu, anasema ogopa matamko ya mtu aliyetamkiwa, na anawaambia wenzake, maneno niliyotamkiwa pengine leo nisingelikuwa duniani, kwa sababu nilipokea jina lenye magano, jina lenye maneno, na yale maneno yakawa yananitesa, yale maneno yakawa yananitaabisha, na hapo Mungu akampa wokovu. Kumbe hata wewe ndugu yangu unaweza ukamwona mtu anahangaika, unaweza ukamwona mtu anataabika, ukasema nipeleke kwenye soba, kumbe soba ni kwa Bwana. Kumbe Bwana mwenyewe ana soba iliyo nzuri kuliko soba unayoidhania. Kumbe Mungu mwenyewe anajua tatizo la mtu huyu, kumbe wewe mwenyewe unavyojua. Ndio maana anasema niite, nitakuonyesha mambo makubwa na magumu usiyoyajua. Ndio maana yule mama alitumiwa na Bwana akanionyesha gumu nisilolijua, likawa ni wokovu kwa ndugu yangu. Hata siku ya leo asipokuonyesha atanionyesha, asipokuonyesha atamuonyesha jirani yako ya magumu yanayokutesa na njia ya kutokea kwenye hayo magumu. Usikubali kwenye maisha yako ukasema hivi ndivyo jinsi nilivyo, ukajiamlia kwamba Mungu alipenda niwe hivi. Hapana, pengine walikutamkia ya kwamba hakuna mvua ya vuli wala umande utakao kujilia katika maisha yako, na leo tunabatilisha hayo maneno ya kwamba umande utakuwepo, mvua ya vuli itakuwepo, mvua ya masika itakuwepo, maana ni baraka na neema kutoka kwa Bwana, na ndilo tutakalolisimamia siku ya leo. Hata kama walikutamkia kwenye nyakati zako ya kwamba hautabarikiwa, hautafanikiwa kwa chochote, mimi leo ninabadilisha kama Mungu alivyosema, kama Mungu alivyosema, unabadilisha kilicho kidogo kinaenda kuwa kikubwa. Hata kama Mungu aliamua mwenyewe akabadilisha divai ikawa ni damu ya Yesu, hata wewe dumu lako naloliona siku ya leo linaenda kubadilika, linaenda kuwa ni jema kwako, linaenda kubadilika, linaenda kuwa ni uzima kwako hakika katika maisha yako. Haijalishi umepitia mapito ya namna gani, haijalishi umepitia magumu mangapi, haijalishi umepitia taabu ngapi katika maisha yako, lakini liko jambo ambalo Mungu anaenda kukutendea, na natamani Mungu akamilishe hilo ambalo analitamani ndani mwako. Na ndio maana siku ya leo hata dada hii aliyoitoa nitamwombea misa kwa familia yake. Lazima Mungu ambariki, lazima Mungu amfungue, lazima Mungu amweke mahala palipo na nafasi katika maisha yake ya kila siku. Leo nataka tuchukue hatua. Amina ndugu zanguni, leo nataka tuchukue hatua. Amina. Nataka tuchukue hatua. Sio kwamba limeandikwa bure, sio kwamba eti Nehemia ameandika bure hapa. Hapana. Nehemia kuna jambo analolisema hapa. Nehemia 4:14. Nehemia 4:14. Kuna jambo Mungu analotaka liwe. Kuna jambo Mungu analotaka likamilike.
Na kuna jambo ambalo Mungu anataka liwe ni baraka kwako. Amina. Mungu akubariki na kujaze neema tele katika maisha yako, ishara Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Kuna jambo Mungu analotaka liwe, kuna jambo Mungu anataka litendeke katika maisha ya kila mmoja wetu aliyeko hapa. Ndio maana Nehemia anatuambia, Nehemia anatuambia, Nehemia anatuambiaje?
Anasema,
Nehemia anasema,
sikia, ee Mungu wetu,
sikia, sikia Mungu wetu.
maana tunadharauliwa.
Anasema maana tunadharauliwa.
Akawarudishia mashutumu yao juu ya vichwa vyao.
Akarudishia yale mashutumu yao. Nehemia 4, Nehemia 4:14, Nehemia 4:14. Mama, Mungu akubariki sana katika maisha yako, akomboe nyakati zako. Amina. Hii ikakomboe nyakati zako katika maisha yako. Anasemaje Nehemia 14?
Nikatazama, nikaondoka,
Nikatazama. Tulia kijana. Anasema mara ya kwanza nikatazama. Nikatazama. Mwambie mwenzako tazama. Aliangalia kwao. Akasema nikatazama. Nikatazama. Nilipotazama nikaangalia maisha ya kwetu yalivyo. Nikaangalia maisha ya ndoa yangu yalivyo. Nikaangalia maisha ya utume wangu yalivyo. Anasema nikatazama. Na baada ya kutazama nikafanyaje?
nikaondoka,
Nikaondoka. Hakutazama akabakia pale tu. Hakutazama akabakia pale. Akasema nilipotazama mimi nifanyeje? Hapana. Alitazama akaamua kuondoka. Akapiga hatua. Ninaondoka. Kuna jambo naenda kulihangaikia. Kuna jambo naenda kulitaabikia. Akatazama akaondoka. Akaondoka. Akafanyaje?
nikawaambia wakuu
Akasema nikawaambia wakuu na mashehe.
na mashehe na watu wengine waliobaki,
Unajua kanisa Katoliki bwana, mwambie mwenzako pole. Unajua kanisa Katoliki mtu akisikia shehe, hivi shehe ni nani? Nauliza watu wangu Mungu, shehe nani? Shehe nani? Mpigeni mzee kofi, makofi. Shehe ni wazee. Ukiona shehe mtu anaweza kusema shehe ni kwa upande mwingine, hapana. Shehe ni wazee. Ndani ya kanisa Katoliki tuna baraza la wazee, tuna mashehe ndani ya kanisa. Wazee ndio mashehe. Usifikiri shehe ni ukiona tu unasema ndio hiyo. Sijui mmenielewa. Haina maana hiyo. Akaambia wazee hakuna mashehe. Akawaambiaje?
msiogope,
Akawaambia msiogope juu ya mambo haya.
mkumbukeni Bwana
Mkumbukeni Bwana. Mwambie mwenzako hapo, mwambie mkumbuke Bwana. Anasema msiogope, mkumbuke Bwana.
aliye mkuu mwenye kuogofya,
Tena aliye mkuu mwenye kuogofya.
mkawapiganie ndugu zenu
Namba moja, nendeni leo mkawapiganie ndugu zenu. Sema amina. Kapiganie ndugu zako. Ndani ya familia kila mmoja ana ndugu zake hapa. Usikubali nyakati za ndugu zako zimeibiwa, misimu yao imeibiwa, miaka yao imeibiwa, miezi yao imeibiwa. Kapiganie ndugu zako, unawajua kwa majina yao. Leo useme ninaenda kusimama kwa ajili ya ndugu zangu. Akasema kawapiganie ndugu zako. Endelea mbele.
na wana wenu.
Na wana wenu, sema amina.
Amina.
Kila mmoja ana wana. Mama, Mungu akubariki katika maisha yako. Mpe kaka hapo. Tayari tuanza kwenye misa. Anasema na wana wenu.
Na binti zenu.
Tena Mungu anaona binti zenu. Akina mama, ombeni binti zenu siku ya leo. Simameni kwa ajili ya binti zenu. Msiache mabinti zenu wakahangaika. Mama, umezaa binti, unataka mahali na wewe usifike, uonekane, uende unasema na mimi nataka send off ya mwanangu, nataka send off ya mwanangu, alafu mwanangu anakujia kwa mimba nyumbani. Ombea hiyo hali itoweke. Ombea mwanao apate mchumba. Tena akasema ombea binti zenu. Wakina mama mko hapa, Kazi njema hiyo Mungu analokutupa jukumu siku ya leo kwamba ombeeni binti zenu, endelea mbele.
Na wake zenu
Tena wake zenu, wazee mko hapa, wazee ombeeni wake zenu, ombeeni wake zenu. Na ndilo Mungu analolisema siku ya leo. Asante dogo, ubarikiwe kamwone kaka pale. Ubarikiwe kamwone kaka. Anasema ombe wake zenu, endelea mbele.
Na nyumba zenu
Tena na nyumba zenu.
Kisha ikawa adui zenu waliposikia ya kuwa
Kisha ikawa adui zenu waliposikia ya kuwa
tumekwisha kupata habari
tumekwisha kupata habari
na ya kuwa Mungu amelibatilisha shauri lao,
na kwamba Mungu amelibatilisha shauri lao,
ndipo sisi sote tukarudi ukutani.
Ndipo sisi sote tukarudi ukutani. Na leo Mungu anaenda kubatilisha yale mawazo yao, anaenda kubatilisha zile fikra zao, walivyokuwa na kuwazia, walivyokuwa wamekutarajia, walivyokuwa wamekupangia. Hata kama walikuwa wameshikilia miaka yao, Mungu anaenda kubadilisha fikra zao, anaenda kubadilisha mawazo yao. Leo kuna mapinduzi yanaenda kutendeka hapa, sema amina. Usikubali hata mara moja. Usikubali hata mara moja. Maisha ni hatua. Maisha ni hatua. Maisha ni hatua. Hata mimi nilipiga hatua, niliteseka kwa ajili ya familia yangu. Sio kwamba ni jambo rahisi tu. Nilihangaika, nilipanda milima na mabonde, nilizunguka huku na kule, familia ikombolewe. Familia ikombolewe. Hata wewe siku ya leo ninaomba kwa kina baba mwe Danieli kwa familia zenu. Wababa mwe Danieli, wamama mwe Elizabeth kwa familia zenu. Mkasimama imara katika familia zenu. Mkaziombee familia zenu siku ya leo. Tunajua majira yetu yamekamatwa, tunajua miaka yetu imekamatwa, tunajua misimu yetu imekamatwa. Pengine walitunenea ya kwamba mtabaki kwenye taabu, mtabaki kwenye mahangaiko. Watoto wanahangaika, watoto wanataabika, pengine akili zao zilifungwa ya kwamba hawatasonga mbele, hawataendelea mbele. Wengine wanakataa shule, wengine wanajikuta jinsi walivyo. Tuende wapi? Tuende wapi katika maisha yetu? Kumbe kuna mambo ambayo tayari waliyanena kwenye maisha yako Mungu anaenda kuyabatilisha siku ya leo. Hata kama kuna mitego waliokutegea kwenye maisha yako, Mungu anaenda kuitegua ile mitego siku ya leo. Hata kama kuna jambo ambalo tayari waliliweka kwa ajili yako, ubaki ukiwa unateseka, ubaki ukiwa unahangaika, ubaki ukiwa unasononeka. Leo tunaenda kurejesha nyakati zako, majira yako, miaka yako, kama Danieli alivyosimama imara akawarejeshea wana wa Israeli. Hata sisi leo hii ya leo, mimi pamoja na wewe tutasimama imara. Kwenye familia zetu inaenda kurejeshwa, kwenye nyumba zetu inaenda kurejeshwa, kwenye koo zetu linaenda kurejeshwa. Pengine tulitamkiwa katika koo zetu hakutaonekana wasomi. Pengine tulitamkiwa hawapataonekana wasomi kwenye nyumba zetu, na kweli kwenye nyumba zetu watoto wameishia la saba, wamesoma sana ni form 4, kumbe walitamkiwa hawatasonga mbele. Siku ya leo tunafanya badilisho, tunabatilisha. Kama watoto wako waliandikiwa hawatasoma, watasoma, watasoma. Form 5 wataenda, form 6 wataenda, chuo kikuu wataenda, degree watapata, udokta watapata, hata watakuwa mamasta katika maisha yao. Maana gani? Mungu ameazimia, Mungu ameazimia kwamba litakuwa hivyo, litakuwa hivyo. Hata watoto vijana mlioko hapa, umemaliza chuo kikuu, umefungwa ya kwamba hautaajiriwa. Leo tunabatilisha ajira ya kwako yaja, ajira ya kwako hii yaja. Itazame kama mawingu yanapokujia, ni ajira yako ambayo tayari Mungu anakuletea katika maisha yako. Viko vitu vingi ambavyo tayari walivitamkia, pengine vitu vyako vilikufa, pengine uchumi wako uliuawa, pengine maisha yako ya kiroho yaliuawa, wakasema hatafika mahala popote. Ninakutamkia leo, huu ni uzima na ufufuko. Yako mambo yanaenda kufufuliwa, ya kwako, ya kwangu, na ya vizazi na vizazi yanaenda kufufuliwa. Na wewe uliyesimama hapa, ya kwako yakifufuliwa, ya watoto wako yatafufuliwa, ya watoto wako yakifufuliwa, ya wajukuu zako yatafufuliwa, ya wajukuu yako yakifufuliwa, ya vitukuu yatafufuliwa, ya vilembwe na Bwekezi watafufuliwa. Natamani watakaozaliwa waone nuru ya Bwana ikiwa inawang'aria, waone neema ya Bwana ikiwa inawashukia katika maisha yao. Leo nataka tutembee na nyakati. Amina ndugu zangu, natamani tutembee na nyakati. Hebu funga daftari lako, funga daftari lako vizuri kabisa. Hebu chukua sadaka yako tena, mwambie Mungu, kweli ninajua habari za nyakati zangu. Wewe mwenyewe umesema ya kwamba liko jambo ambalo linatendeka kwa kila majira yake, lakini mambo yangu mengi yalizuiliwa, pengine kupitia wahenga. Yako mambo yalitamkwa kwenye familia zetu, pengine familia yetu ilitamkiwa maneno ya kwamba familia hii haitabarikiwa, familia hii haitainuliwa. Mwambie Bwana, siku ya leo nataka nikatengeneze mahala palipotoboka, nataka nikatengeneze mahala tulikoanguka, nataka nikaitengeneze misingi ya kwetu, maana yako matumaini ya kwamba hata kama mtu umekatwa unaenda kuchipuka tena. Na ninaona kuna watu wataenda kuchipuliwa siku ya leo. Yaani ninaona kuna wingu linaenda kuinuliwa siku ya leo. Yaani ninaona kuna watu ambao walitamkiwa miaka na miaka ya kwamba watabaki katika mahangaiko, lakini Bwana anaenda kuwatoa kwenye hiyo dhoruba. Bwana anatenda kuwatoa katika hayo mafuriko ambayo yamekuwa.